Mtazamaji, tunaona maandalizi yanazidi kupamba moto hapa kuelekea mchezo wenu dhidi ya Wagosi wa Kaya, wenyewe wanakuambia wazee wa kazi, na nyinyi Simba. Tuambieni maneno yenu kuelekea mchezo.
Maandalizi yanakwenda vizuri na hapa tupo katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid kwa ajili ya kutamatisha maandalizi yetu kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Vijana wako vizuri, wako tayari kuelekea mchezo huo. Morali ni kubwa na kila mmoja anauhitaji mchezo huo. Kutakuwa kuna mabadiliko kidogo kwenye timu yetu. Kwa mara ya kwanza tunamkosa mlinda mlango Musa Kamara Pinpin ambaye amepata majeraha na anaendelea na matibabu, lakini tunamkosa vile vile Che Malone Fondoh. Kwa Che Malone Fondoh si ajabu kwa sababu ziko mechi kadhaa ambazo ameshawahi kufanyiwa mabadiliko, lakini kwa Musa Kamara ni kwa mara ya kwanza amecheza mechi zote 20 hadi kufikia mechi ya mwisho dhidi ya Azam FC, lakini mechi ya kesho dhidi ya Coast anakwenda kukosekana na nafasi yake inachukuliwa na Abel Hussein pamoja naye Ali Salim. Hatuna mashaka kwa sababu Abel pamoja na Ali ni vijana ambao wana uwezo mkubwa, ni vijana ambao tayari wameshaitumikia ligi ya Tanzania kwa kipindi kirefu, kwa hiyo wanajua nini cha kufanya. Kwa kushirikiana na wenzao wataenda kutengeneza ukuta mzuri na hatimaye twende tukapate ushindi katika mchezo wa kesho dhidi ya Coast. Mchezo dhidi ya Coast ni moja kati ya michezo migumu sana ambayo tunakwenda kucheza. Haijalishi huwa tunamfunga Coast mara nyingi kiasi gani, lakini haiondoi ukweli ya kwamba ni mpinzani mgumu sana dhidi ya Simba. Lakini yote kwa yote, sisi tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi, na kwa ubora tuliokuwa nao na maandalizi tunayoyafanya, imani yetu ni kubwa kwamba tutakwenda kupata matokeo mazuri.
Hofu na wasiwasi ya wanasimba ni kuona miongoni mwa wachezaji tegemezi, umemzungumzia Musa Kamara pamoja na Che Malone Fondoh kuwa na majeraha. Pengine labda kwa mujibu wa daktari ulivyosikia itachukua muda mrefu, maana wao wanahofia mkiwa na kampeni ya kufunga mechi zote ambazo zimebaki na kuchukua alama 30.
Bado taarifa rasmi kutoka kwa jopo la matabibu wa Simba halijaainisha ni lini atakosekana au kwa muda gani atakosekana Kamara na Che Malone, kwa sababu bado wanaendelea na vipimo huku akipatiwa matibabu ya awali. Hofu hakuna, sisi kwetu Simba hofu hakuna, kwa sababu tuna idadi ya wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa. Tena kwenye eneo la goalkeeping ndilo eneo ambalo Simba tunajivunia sana kwa kuwa na magolikipa wengi tena wenye ubora wa hali ya juu. Nani mwenye mashaka na Ali Salim linapokuja kwenye swala la ubora? Kila mmoja anafahamu kazi bora ambayo ameifanya Ali Salim. Ni msimu uliopita tu hapo Ali Salim alifanya mambo makubwa na kuisaidia Simba kupata matokeo mazuri. Na sisi kama Simba wala hatuna mashaka hata kidogo na ubora wake na ubora wa Abel Hussein. Yani kipa wa Simba hawezi kushindwa kucheza dhidi ya Coastal Union. Tuna kipa wa under 20 pale ambaye tumeambatana naye, hata yule ukimpa nafasi ya kucheza ana uwezo wa kucheza dhidi ya Coastal Union. Kwa hiyo sisi kwenye hilo hatuna mashaka, wote ambao wanakosekana replacement yake ipo ya kiwango cha juu mno.
Licha ya ugumu wa mchezo husika, lakini pia mkiangalia pitch ya Sheikh Amri Abeid haitowawia ugumu kuonyesha burudani kwa mashabiki kesho.
Sidhani ndo tunafanya mazoezi hapo. Mwalimu ataiangalia hiyo pitch na atapata majibu kesho anaingia kucheza kwa namna gani. Kila pitch ina staili yake ya kucheza. Kwa mwalimu baada ya kuiona pitch hii ya Sheikh Amri Abeid atatengeneza mfumo kuendana na hali halisi ya pitch ambayo tunakwenda kuitumia.
Mechi ya mwisho wewe pamoja na Coast mlisuluhu na uwanja ulikuwa ukiruhusu kwa 100% kwa staili ya Simba Lunyas ya kupiga pasi. Uwanja kama alivyozungumzia mwandishi mwenzangu, lakini ukiangalia rekodi hii sasa mpya, Coast yuko sehemu mbaya, akitaka naye kujinusuru kubaki katika ligi. Simba mkiwa mna kampeni yenu ya kutaka ubingwa, ni mechi yenye sura gani hasa kwa watu wa Simba?
Ni mechi ambayo inabeba vitu vingi sana. Kwanza ni mechi ya kuja kufuta machungu kwa wanasimba ambayo tumeipata siku ya Jumatatu kwenye mechi yetu ya Mzizima Dabi.
Kwa hiyo wanasimba wamekuwa na machungu, wamekuwa na maoni, wamekuwa na mawazo tofauti tofauti. Mechi hii dhidi ya Coast ndiyo mechi ya kuja kufuta yote ambayo yametokea nyuma na kuanza mwanzo mpya uliokuwa bora zaidi kuelekea kwenye malengo ambayo tumejiwekea ya kupigania ubingwa. Haitakuwa rahisi, ni mechi ngumu, lakini sisi ni Simba Sports Club, tunapohitaji jambo letu hakuna wa kutuzuia.
Bwana za chini chini, Wagosi wamewekewa mzigo mbele yenu, anaweza kaja kapania kweli kweli kupata matokeo mbele yenu.
Kinachoamua matokeo ya timu yoyote ile ama ya mechi ya mpira wa miguu ni ubora wa kikosi ulichokuwa nacho. Sisi tunajiamini na tunajivunia kikosi chetu kwenye upande wa ubora. Kwa hiyo kwa hilo wala hatuna mashaka nalo, hata wakiahidiwa kitu gani, lakini bado sisi tunaamini katika ubora. Ingekuwa ahadi zinasaidia, wasingekuwa nafasi waliopo hivi sasa. Kinachosaidia timu kupata matokeo mazuri ni ubora uliokuwa nao. Sisi tuna imani na timu tuliyokuwa nayo, ndio maana tunayo ujasiri wa kusema kwamba tuna uhakika kupata matokeo mazuri dhidi ya Coast.
Kimbinu kocha Fadlu amekuwa akifanya rotation, lakini imeona rotation hiyo haifiki upande wa kulia ambao kwa Mohamed kwa Kapombe, Duchu na Kijiri labda hawajafikia ile quality.
Kabla hujamaliza swali la mwalimu hilo, sio langu.
Sawa, Ahmed, mchezo wa Coastal Union tuliona mlitangulia na mlitamba kwelikweli, lakini wakafanya comeback dakika za jioni.
Asiende mwisho.
Ni miongoni mwa mchezo ambao uliwauma sana wana Simba, lakini tumejirudia katika Mzizima Dabi ambayo pia mlitangulia na pengine tayari mlikuwa mshajihakikishia kuondoka na alama tatu. Azam wakaribu burudani dakika za jioni. Pengine kuna shida ya Simba kikosi kuridhika kwa ambapo unatazama wewe, ambacho labda unatoa like kwa wachezaji wako kuelekea mchezo wa Coastal Union?
Ni mchezo na kwenye kila mchezo lazima timu ifanye makosa. Sasa kuna ambao unafanya makosa halafu hawayatumii makosa yako, kuna ambao ukifanya makosa wanayatumia makosa yako. Kwa hiyo kwenye michezo yote ambayo tulisawazisha ama tulisawazishiwa, ni mechi ambayo wapinzani wetu waliweza kunufaika na makosa yetu. Katika mchezo wa kesho, kitu ambacho tunapambana nacho ni kuepuka makosa kwa namna yoyote ile na kuongeza umakini wa hali ya juu, kwa sababu kwa sasa pressure ni kubwa ambayo haitupi nafasi ya kupoteza hata alama moja. Kwa hiyo kila mchezaji anayeingia uwanjani anapaswa kuingia uwanjani kwa mentality ya kwamba hii ni last chance yetu ya kuelekea ubingwa. No room ya makosa, no room ya kujaribu, kila kitu kifanyike kwa 100% ndio salama ya Simba Sports Club.
Nyie hamuhitaji na dua labda, maana kuna wenzenu waga wanaomba dua wakikutana miongoni mwa timu ambazo wanasema zipo miongoni mwa timu ambazo zinachezwa mechi zao watu wawili wawili. Nyie hamuhitaji dua dhidi ya Coastal Union ambao pia tunaona kama wana uhusiano na yale yanayozungumzwa mitandaoni.
Dua kwa maana ya dua ni muhimu, kila siku tunaomba dua.
Kuelekea dhidi ya Coastal Union pengine.
Na shehe wetu ambaye anatuambiaga dua ni Ali Salim. Yes, tunapoenda kwenye mchezo lazima Ali Salim aombe dua.
Ahmed,
Tunaposhuka kwenye gari lazima Ali Salim aombe dua. Yes, Ali Salim anaomba kwa upande wa dua ya Kiislamu, kwa upande wa dua ya Kikristo anaomba Che Malone Fondoh. Yes, ni utaratibu wetu kila siku.
Hayupo leo.
Wapo watu wengine.
Sema ataomba hata Debora.
Kwa hiyo ina maana wajipange kwelikweli, vita ipo uwanjani.
Yes. Vita ni kubwa mno mama. Vita ya Mbweha na Simba ni kubwa mno.
Hii pressure. Ndipo ulisema mkokwani hiyo.
Ni kubwa mno.
Hii pressure ya yaliyoko juu yako kuzidi kushinda mechi zake, nyi hamuiangalii kama changamoto kwenu?
Sisi tukishinda mechi zetu 10 tu tunakuwa mabingwa. Yaani hesabu yetu imenyooka vibaya mno.
Okay.
Sisi mechi zetu 10 tu tumekuwa mabingwa, ligi imeishia hapa. Bila kuangalia nani kafunga nini, nani kafanya nini. Sisi mechi zetu 10 tu, only 10 games. Tukishinda tu hizo basi mnyama anachukua ubingwa.
Hapo ndo
Hapo tu yena yena inaanza. Mechi 10 tu mnyama na.
Bila sare, bila kupoteza.
Waache washinde.
Mechi 10 tu mnyama bingwa. Mechi 10 tu yena yena. Mechi 10 tu ubingwa.
Nyingi hizo semaji ndugu yangu.
Sio kwa Simba hii ninayokuambia.
Wafunge tu pamba, lakini nyinyi kwenu mechi 10.
Simba tu hii.
Sawa sawa.
Ahmed, mmefika leo na leo leo mmesema mmeanza mazoezi. Je, safari ya fatiki haiathiri chochote kuelekea mchezo mgumu wa Coastal? Ukiangalia Coast anaitaka hii mechi vibaya mno na Simba Sports Club mnyama anaitaka mechi vibaya mno. Safari ile na leo leo mmekuja kwenye mazoezi, lakini pia kesho ni mchezo wenyewe.
Fatiki kama utapanda Saibaba. Lakini kama unapanda Air Tanzania ambao sisi Simba Sports Club tunapanda, Ni dakika 45 tu, ni huwezi kuchoka kusema kweli. Kwa hiyo hatuna mchoko hata kidogo, tuko kamili.